Hajakunywa chai huyu na kamchele. Alikuwa mkali ukiona hapa akikaa mzungu. Hey. Sasa inabidi unajituma tu, hata sijuangi kwenye niligonjekeanga mimi.
Uligonjeka nini?
Ukimwi.
Ulipata mwaka gani?
Eh, hata siwezi kumbuka kwa ajili ile wakati nilipimangwa, hapo ka kijana kangu kalikuwa kananyonyanga.
Mhm. Una watoto wangapi kwa jumla?
Kitambo. Watatu.
Mhm. Your firstborn 21, your firstborn 21, mtoto wa pili 14, mtoto wa tatu.
Nilikuwa nanyonyesha hiyo wakati 14 na 11.
Okay.
Mm.
Wote wasichana, watoto wa kike?
Niko na kijana mmoja, wasichana wawili.
Oh, so wasichana wawili, the last born kijana.
Eh.
So ndio ujue unaugua virusi vya ukimwi ilikuwaje?
Ndio nijue niko nayo. Watu walikuja venye wanakujanga huku mtaani, watu wajijue. Si mimi nikapenda kujijua. Si unajua bado naenda mboka na kuja, sijijui.
Na ukiwa mboko ulikuwa unajikinga?
Eh, nilikuwa naenda na CD.
Okay.
Eh, sasa nikapimwa. Ni watu walikuwa wakuja kwa maboma. Si nikapatikana niko na hiyo ugonjwa. Na hiyo wakati nilikuwa nanyonyesha katoto kwanza nikastuka. Nikastuka kwani hata hii imemguza. Sasa ndio nilianza clinic.
Na uliza uliza normal.
Eh, nilizanga tu vizuri.
Na siku hizi unapokwenda lazima upimwe.
Nilizalianga tu si OC home.
Oh, okay.
Ndio sasa niende.
Na ulizalishwa na mkunga.
Eh, ni mkunga.
So baada ya hapo wewe ukaendelea tu na maisha.
Nikaendelea tu na maisha hata sijielewi.
Okay.
Huyu msichana anapenda mamake and I like the fact that anasimama na mamake in all situation. But again, najua mamake haongei but ako na pain. Unajua kuna kitu mbaya kama mzazi kukaa hivi uone mtoto wako ni kama ana perish ama ni kama mtoto wako anaingia kwa shimo uliingia and you can't help ama you can't do anything to save your child. Huyu mtoto, huyu msichana anaitwa Talia. She's 21 ama 22. Saa hii wanatembea wakitafuta usaidizi, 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 saidiani my mom, saidiani my mom, sijui asiende kujiuza tena, sijui nini. But kusema kweli, the only person who should be asking for help ni huyu Talia. Ask me why. Mamake pia alikuwa young na alikuwa mrembo. Sawa. Na kuna vitu zinaitangwa generational curses. Sawa. And it's very hard to break them unless ukuwe wise. Kubreak generational curse haikuangi rahisi watu wangu. Na generational curse ndo imeshika hii family. Generational curse cannot be broken with money, no. Ni kujitolea. Ni kujitolea na kusimama wima useme hata mawimbi yakikuja, hata upepo ikikuja, upepo strong it aje, I must. Hata upepo ikuje mzito strong namna gani, I must break this curse. Hiyo ni one of the kids anajitoleanga aseme hivyo. Because isipofanyiwa hivyo, hiyo kitu inaendeleanga kuendelea. Ukichunguza huyu mamake Mary Kamene, kwa familia yao kuna someone who had same life kama huyu Kamene, ila mamake chunguza, utapata pia alikuwa hivyo, utapata shosho pia alikuwa hivyo. Pengine hakubahatika kukuja Nairobi ajiuzie Nairobi, but alikuwa tu hivyo kama Kamene, but nyumbani. Kamene naye akafuata nyayo za mamake kidogo, akafanikiwa, aka upgrade to Nairobi. Sawa, aka upgrade to Nairobi. Saa hii ana watch mtoto wake anakanyanga the same same steps. Mtoto ako 21 na anasema vizuri sana anakunywanga pombe, na si pombe peke yake. Ukienda kwa page yake ya TikTok, huyu msichana anavuta hadi bangi fua bila kuogopa. Ni msichana wa mavitu, yeye ni msichana tu wa mavitu. Unajua wanasemanga unaweza lelewa ghetto, lakini kukubali ghetto ikuingie ni wewe kujitakia. Ndio huyo msichana. Instead huyu msichana aulize usaidizi, anaulizia mamake, but huyu ndo anahitaji usaidizi to break the family curse. Because imagine isipobrekiwa, huyu msichana atazaa mtoto, huyo mtoto atakuwa kama yeye na pia yeye atakuwa kama mamake. Mamake alipata ukimwi akiwa hiyo age ya 20s. Huyu msichana ndipo anaelekea. For those who understand about generational curse. Mahali mamake alipatia ukimwi, huyu msichana asipotoka hiyo njia mapema, asipotoa Toka kwa hizo viatu za mamake mapema, hapo ndipo na yeye atashikia. Sasa yuko 21, asha admit yeye ni kamunyweso. Unaona hata anashinda akitafuna tafuna kama mtu ajielewi. You can't be on a interview on a radio or TV and then wewe tu ni kutafuna tafuna. Again, kutafuna tafuna inaonyeshananga right. Kutafuna tafuna inakuanga na very bad meaning. Uko tu kidogo apulize ile balloon. Inakuanga na very bad meaning. Eh? Hiyo ni kama tell me you are a malaya without telling me you are a malaya. Na huyu msichana asiposaidika, asiposaidiwa na kufanyiwa deliverance, sijui kuombewa, sijui whatever, na ajiamulie kwa roho yake, imagine atashikwa na ugonjwa kama ya mamake. Na akingojeka ugonjwa kama ya mamake, ataendelea kujiuza tu kama mamake, na azae tu, na watoto wake bado wamfuate. And the biggest mistake ama the biggest thing yenye inafanyikaka kwa hizi generational curses, wasichana huziendeleza haraka sana. Wasichana huziendeleza haraka sana. So Talia, mimi kama kuna mtu mwenye anamjua ata watch hii video, ongeeni na huyo msichana, a give life yake to Christ, atoke kwa pombe, atoke kwa bangi, atoke kwa starehe mingi mingi, na aamue kwanza ku break the generational curse yenye iko kwao. First of all, mama yao aachishwe kujiuza because anajiuza alishe kina nani kama mtoto mmoja ni huyu hata anajua kujiuza. Mamake atakuwa anajiuza, msichana akijiuza. Mamake kama anataka usaidizi aache kujiuza. Sawa. Akuwe kama mama wa rika yake. Huyu msichana na yeye akate hizi vitu za atoe hizi tusherati twingi twingi ako nato. Kwa hizi usherati ndo mtu kanyanga 1 2 3 kidogo kidogo umelala pale na Kimani amekupea ukimwi, you are gone. Ama na Musyoka, ama na Otieno, ama na whatever. Atoke kwa hizi mambo na usherati, sijui kukunywa kamunyweso, kufanya kazi za baa, sijui nini. Aachane na hizo kazi. Niliwaambia siku hizi wasichana wanaenda hata Uarabuni. Sawa, hata area choose kufanya kazi ya nyumba hata kama ni hapa Kenya, mradi tu a change life yenye anaishi saa hii. Ndio hii family iokolewe, because imagine kusaidiwa saa hii, wapewe kazi, but the generational curse will continue. Nani atakuwa anawasaidia every time, every time the curse is, because the curse is there. Watakuwa wanaishi kusaidiwa na pesa? No. And not unless the generational curse ivunjwe. Au hata wakisaidiwa na pesa zitaisha within a minute. Kufumba na kufumbua haziko. Au hata watu wanaweza shikana mama na msichana waende walewe hizo pesa zote. Kufumba na kufumbua, generational curses zina forcingi mtu to do the unthinkable. So huyu Talia ndo anahitaji usaidizi kuliko mamake. Akombolewe, atoke kwa viatu za mamake, manake amefit kwa viatu za mamake vizuri sana. Hii kujiuza mamake iko karibu kushift ingie kwake. And it's so sad to see that people wana watch tu hivi generational curses zikiendelea kwa familia zao and they are doing nothing about it. Hii family inahitaji Mungu kwanza, si pesa, Mungu. Wanahitaji kukombolewa. Wanahitaji kukombolewa. Na wanahitaji kujiamulia wenyewe. Wanahitaji kujiamulia. Kuna ile kujiamulia wewe mwenyewe unajiamulia, una make uamuzi kwamba I must break this curse. Sawa. Otherwise, hapa ni kazi bure inafanywa na hii family inateketea yote juu ya spirit of usherati. Wanafuatwa na generational curse ya usherati. Juu mama, kama utajiuza ulishe msichana wa 21 years, kujiuza mwenye pia anafanya hiyo kazi. Hapo nadhani huoni kidogo hiyo ni kama ni utumwa. Hiyo ni mzigo shetani amekubebesha. So the girl needs help more than the mother because the mother already ashafanya whatever na ashazaa wasichana wenye already wanaendeleza hiyo kazi.
So ni wasichana waokolewe wasiendeleze, because imagine wakiendeleza ni kumaanisha watazaa wasichana wengine wenye watakuwa kama wao. And the curse will go on and on and on. Na kwa Wakamba hizo vitu zinakuanga strong. We kama si Mkamba huwezi elewa. Kwanza wewe wa kwitũ Kangundo. Nione huku kwetu Kangundo. Hizo vitu zinaendeleanga. Na unless ujiamulie, it's not easy guys. It's not easy.